Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa kwenye huu wimbo wa Dunia tulikuwa tumeshawachambulia vesi ya kwanza tu, lakini vesi ya pili ilikuwa kwa vile, yani ilikuwa ni kama vile kionjo alitoa.
Okay. Alitoa kionjo.
Kwa manake leo tutawachambulia vesi ya pili tuweze kuona bwana mwendelezo wa Dunia ulikuwa unasemaje, au sio?
Sawa sawa. Unasemaje? Okay. Okay.
Wanaoishi kwa imani misikitini, makanisani,
Wale watu wa kuomba wale wachungaji na mashehe
Watu wote sisi ambao tunasali wenye imani wanaishi kwa imani si makanisani, maanake watu wote wale ambao wanasali na kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa nguvu zao zote.
wanasema wanaoishi kwa imani misikitini na makanisani. Anasemaje?
uwepo wao hauonekani, hali zao zipo tabani.
Ndoaga masikini wa kutupa,
Na Nay wa Mitego ashawahi kusema hivyo, na ule wimbo unaochukiaga sana wewe, unasema kwamba wimbo gani huu? Si nini amkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Nay wa Mitego anasema kwamba wanaosali wanaoshinda makanisani na msikitini ndo hali yao ni duni, lakini wale wadangaji wafanya ndio maisha yao yamenyoka. Kwa majambazi maisha yako hivi, mtu anayejiuza maisha yake yako hivi, lakini yule anayesali anayekuabudu Mungu, ule wimbo unataka anasema, unasema Mungu yuko wapi?
majambazi wale. Mungu yuko wapi?
Sasa ndo hapa na HARMONIZE anagusia, anasema wanaoshinda msikitini na makanisani ndio maisha yao yapo duni.
Alafu uwepo wao hauonekani.
Hauonekani. Alafu wale wanaofanya mambo ya maharakati ya ovyo ovyo washinda hata kwa waganga nini, maisha yako hivi mseleleko. Kwa hiyo ndo na dunia ni nini? HARMONIZE anauliza dunia ni nini? Okay?
Hivi ulikuwaga wapi before hujaja duniani?
Anauliza binadamu.
Ulikuwa wapi before kabla hujaja duniani?
Na kwa nini kuna kifo unapokwenda pajulikani?
Maswali sana. Hiyo ni falsafa. Wataalamu wanakuambia hiyo ni maswali, ukiuliza hayo unauliza maswali ni falsafa, maswali ya
Ya kifalsafa
kifalsafa ya. Kwa hiyo ni philosophy hiyo. Kwa hiyo maswali hivyo kwamba ukifa unaenda wapi? Anajiuliza mwamba, ni nadharia, maswali ya kufikirika.
ni nadharia
Kwa hiyo anajiuliza maswali ambayo anataka kujua dunia ni nini.
kwamba kipindi ujaje duniani ulikuwaga wapi?
Ulikuwa wapi? Hiyo ni maswali, unajiuliza maswali ya kifalsafa kwamba ulikuwa baada nikifa naenda wapi? Maswali magumu sana.
Ndio wale wazazi wetu wanasema nilikutoa kiunoni mwangu.
Ulikuwa kiunoni kwa mzee Rajabu. Na yeye mwenyewe ndo Rajabu Alikuwa kwa Kalahali siji Kahalali siji Kalihali.
Rajabu anaitwa nani? Anaitwa Rajabu sijui nani bwana.
Sawa, safari ni yetu sote, hakuna lokwenda na karudi,
Kwamba safari ni yetu sote.
Na
Sawa, safari ni yetu sote, lakini hakuna aliyekwenda akarudi.
kaenda karudi. Sawa.
japo kutusimulia kama pazuri ama pabaya.
Japokuwa kwamba yani kwamba safari ni yetu sote, japo hakuna aliyekwenda akarudi, japo atusimulie kwamba huko ni pazuri au ni pabaya, tuishije huko duniani.
Aende afu arudi atusimulie. Tuishije. Okay?
Uwe tajiri masikini, kwa mchanga utarudi.
Haya, hapo ndo hata Wema Sepetu aliweza kuweka kwamba maisha duniani bwana, mtu unaishi kwa mseleleko, lakini mwisho wa siku lazima uende kabrini.
Sasa naishia hapa ya kwamba uwe tajiri uwe maskini, lakini kwenye mchanga utarudi. Atarudi.
Ninachowahusia tusiishi kwa ubaya.
Kweli kabisa.
Hiyo ni kweli.
Mwamba, unajua kijana ni mzuri sana. Hizi nyimbo unakuta hata kwenye kahawa wazee wanasikia, huyu nani huyu? Kaitwa HARMONIZE. Kijana kazuri sana aka. Ka wapi? Kasika kwa Marekani, kamehama nchi au? Kama piga show kule. Katunzi sana, katunzi kazuri sana kaka kijana. Kako safi kabisa. Nyimbo hizi ndo nyimbo, sio kuta wa nyimbo wengine wanaimba nyimbo za ajabu ajabu. Afu mzee huyo huyo anamsifu anapigwa nataka kutoka na ndo huyo huyo kumbe ndo wale wale. Kwa kijana lakini anachanganya raza, anaenda kwa vijana, anaenda kwa watu wote, yani nyimbo zake zinasikilizika kila kona.
Kweli. Kweli.
Kuna kidude kinaitwa mapenzi, hakijawahi kueleweka.
Kabisa blaza. Hicho kidude kidude kinaitwa mapenzi. Hakijawahi kueleweka. Unaweza nafikiria sana, unajua ndo unajua mtu anafikiria nje ya boksi. Unaimba kitu ambacho mtu anafikiria kweli, ila ni kweli. Yaani nyimbo fulani ambayo sio inakuwa na maswala, unakuwa na maswala ya kujiuliza. Sio nyimbo nyepesi nyepesi tu, yani zile tunazosikilizaga nyingi.
Wakati wewe unalia, Nacheka.
Mapenzi hayo.
Yani waga unajua ni kitu ambacho mnaingia kwenye mahusiano, kwa mfano wote mnapendana mke na mume. Mkija kwa mfano mkija kuachana, kuna mmoja pata atakuwa anaumia, kuna mwingine atakuwa anafurahia. Unasema yani hakuna mtu situation ya kwamba wote tunalia, yani hicho nifanyie wote mnalia, yani wote mnalia kabisa kwamba
Au nyewe mapenzi yenu anaenda heka heka kule penzi la mwingine.
kuna wengine kule wanafurahia tu maisha ya burudani, cheki hao wanateseka, huyu jamaa analia kwa sababu ya mapenzi, lakini mimi kwangu ni burudani. Mapenzi ni kitu kidude hakijawahi kueleweka.
Tatizo mnakurupuka kwa.
Hakijawahi kueleweka hili swala la mapenzi. HARMONIZE dunia.
Hivi ni nini dunia? Dunia, dunia.
Ah.
Hivi ni nini dunia?
Ni nini dunia? Dunia, yeah.
Sema ngoma hii kali sana.
Iko poa sana, imekaa, imenyoka, utunzi mzuri, kijana anajitahidi.
Ngoma kali sana.
PDG kumbuka,
PDG?
Kumbuka, Doctor.
musalimie Mwijaku.
Ndio Mwijaku nao dogo kelele nyingi.
Ukafurahia sana PDJ. Kwa hiyo ameamua kuwataja, wanasema kwamba watu wote ambao anawashabikia ameamua ku appreciate wakina Kale Mastori. Hechi baba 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 baba, hechi baba. Na akawataja mle, mambo ni burudani sana.
Tuombeane mwisho mwema.
Kweli?
Tuombeane mwisho mwema. Tuombeane mwisho mwema.
Kwa sababu hamna anayejua kesho wazee.
Hakuna anayejua kesho dunia, dunia.
Tuombeane mwisho mwema. Hakuna anayejua kesho.
Hiyo ni kweli kabisa.
Tuombeane mwisho mwema kwa dini yako.
Omba kwa dini yako, kwa imani yako.
Omba kwa dini yako.
Tuombeane, kila mtu kwa imani yake aombe, manake kwa sababu ni imani, kila mtu anakuwa na imani yake. Mimi na imani naamini hiki, naamini hiki. Kwa hiyo omba kwa imani yako, Mungu atakusaidia.
Kama wewe ni Mkristo, omba kwa dini yako.
Ya wote.
Tuombeane kesho mwema.
Kwa sababu kesho ni siri.
Hakuna anayejua kesho. Hakuna anayejua kesho.
Unaweza ukalala hapo kesho.
Haupo.
Hey.
Unapanga mipango, nataka mwezi wa 12 kwenye Christmas pale nifanye tukio, lakini ukiangalia bado kuna siku kama vile 50 na kitu hapo hujazimaliza, lakini mimi tulikuwa tunajipa tu ule moyo imani ya kwamba 2000 Januari ikifika ile mwaka mpya, nataka mwaka mpya niende mbuga za wanyama. Unakuwa na yale maono tu, unakuwa unafikiria kwamba tafika kule, lakini hakuna anayejua kesho yako, kesho yake hata mmoja.
Kila kitu ni siri.
Siri.
Hey.
Kaa kwa kutulia. Sio siri ile ya Apple Music.
Ni nini dunia? Dunia.
Kwa sababu dunia yenyewe haieleweki.